Habari yako mtazamaji wa Kishamba TV. Tarehe 20 inakaribia ambako utakwenda kushuhudia uzinduzi wa michuano mikubwa na mipya barani Afrika. Ni African Football League kwa historia inakwenda kuandikwa hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambako wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club watakwenda kufungua michuano hiyo na miamba kutokea Misri Al Ahly. Lakini kubwa zaidi ambalo limeibuka ni juu ya klabu ya Al Ahly kuzuia baadhi ya wachezaji wao, nyota wao kwenda kuvitumikia ama kuzitumikia timu zao za taifa nyakati hizi na ambazo zinajiandaa na michezo mbalimbali ya kirafiki, kwa kusema kwamba wanajiandaa na mchezo ule dhidi ya Simba Sport Club. Vipi kwa upande wa Simba, wanaweza kuwazuia wachezaji wao? Nipo na Juma Hayo, mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Najma. Karibu sana.
Niko sawa sawa.
Uko vizuri? Umependeza na hiyo jezi?
Kula jezi yangu safi ya TP Lindanda, timu kutoka Mwanza, timu ya nyumbani, timu inarudi ligi kuu, kwa hiyo niko zaidi vizuri kabisa.
Uko vizuri? Hiyo jezi ukitazama hivi kama kwa mbali hivi unamwona kama Raja Casablanca ametulia pale.
Si tuko si wenzetu wale, si mnapenda kutolea mifano kwa Pamba wamekwenda Pamba ni Si ndo kama hivyo, Pamba ni kama Raja.
Pamba na Raja wapi na wapi Juma? Bwana, kubwa zaidi ni
Hiyo ni Raja ndogo ya Tanzania.
Sawa, haina mimi ni nani? Mimi nafanya hivi.
Aya.
Juma, jambo kubwa ni tarehe 20 uzinduzi wa African Football League hapa jijini Dar es Salaam, Simba na Al Ahly. Al Ahly wamezuia baadhi ya nyota wao ikiwemo Percy Tau kwenda kujiunga na timu yake ya taifa Afrika ya Kusini, Aliou Dieng pia kwenda kujiunga na timu yake ya taifa ya Mali. Tanzania sisi tutaweza? Hii inatupa taswira gani?
Kwanza hilo lazima tuweke sawa. Unajua ukisoma taarifa za mtu kama Dieng ama Percy, wao sababu zilizotolewa ni za kifamilia. Unajua mara nyingi hawawezi kusema moja kwa moja kwamba wachezaji wamewazuia, kwa sababu unajua wachezaji wanapokwenda kwenye international duties wanakuwa ni mali ya federation ya shirikisho.
Yaani federation yenyewe imepeleka tu taarifa.
Yani federation mwisho wa siku wao wanawataka wachezaji wanapokwenda kwenye mashindano ama kwenye mechi hizi za kirafiki, federation wao wanataka wachezaji wajiunge nao, yani wajiunge kwenye national team. Kwa hiyo club huwezi kumzuia mchezaji, lakini club inaweza ikaiomba shirikisho. Sasa kinachoonekana, kwa sababu taarifa zimekuwepo nyingi kwamba Percy hatocheza mechi ya Esatrit kwa sababu ana sababu za kifamilia. Kwa hiyo Hugo Broos ambaye ni kocha wa national team ameamua kukubaliana na mazingira yale kwamba okay, huyu ana matatizo akashughulikia matatizo ya kifamilia, lakini nje ama nyuma ya pazia sasa ndio kwamba Al Ahly wanaona no, mechi ni za kirafiki.
Ndio
Kwa hiyo sababu inayotumwa kule shirikishoni ni kwamba ana sababu za kifamilia, lakini huku watu wanatengeneza mazingira ya kuendelea kuwa na wachezaji wao ikiwa ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya mashindano ya African League.
Tukianza kutazama pale kwenye kikosi cha Simba, wachezaji wengi tunatarajia kuona wakijumuishwa kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars, wakina Kibu na wengine wengi, wakina Shabalala na wengine. Simba wanatakiwa kufanya nini kama wenzao wameshaanza kuona uzito wa mchezo huu?
Mimi kwangu, kwa mtazamo wangu, wakati fulani hata shirikisho wanapaswa pia kuona, kwa sababu hawa ni wanachama wake. Simba wakifanya vizuri kwenye mashindano haya, hata TFF wanapata sifa. Na ukiangalia mechi inayokuja, haya mashindano yanayokuja mbele, mechi ni za kirafiki. Tumeshamaliza mechi za kushindana kwenda AFCON. Baada ya hapo watu wataanza kushindana kwenda World Cup, sio? Lakini mechi za friendly ambazo ziko kwenye kalenda wakati fulani, kwa sababu kuna mashindano mapya yamekuja, inawezekana Simba wanatakiwa kuomba kwa mujibu wa utaratibu kama ambavyo taarifa zipo kwamba wanaomba. TFF wanatakiwa kuangalia uzito wa maombi, lakini mimi ningekuwa ndo rais wa TFF wala nisingesubiri Simba waniombe. Yaani mimi ningeshauriana na technical staff ambayo iko chini ya mkurugenzi wa ufundi Mwalimu Oscar Mirambo kwenda moja kwa moja kwenye kwamba waache wachezaji wa Simba wasiwajumuishe kwenye kikosi, kwa sababu mfano leo kama wenzetu wanaweza kuwa wametumia trick ya namna hiyo, wanatoa sababu zingine, alafu huko nyuma wanabaki na wachezaji wao kama sehemu ya maandalizi. Maanake lazima Simba pia wapate nafasi ya kujiandaa. Ukijiandaa hafifu wakati wewe kuanzia sasa hivi kuelekea tarehe 11 tunaelekea kwenye mechi ya tarehe 20, tunazungumzia siku 9. Ndani ya siku 9 usipopata training ya kutosha, na Simba ukiona pamoja na matokeo mazuri, lakini sisi sote tunakubaliana hapa katikati bado kulikuwa na changamoto na wanafanyia kazi, ni lazima mwalimu wa Simba awe na wachezaji wake wote. Naona kina Inonga wameondoka, wameenda. Wale wachezaji wanaweza kaenda kwa sababu ni mujibu, ni kama sheria. Basi club inatakiwa kuwa active, wachezaji kurudi. Yaani mimi naona mechi ya Al Ahly ni muhimu kuliko mechi ya Kongo ya kirafiki, Mechi ni muhimu kuliko mechi ya Tanzania kucheza ya kirafiki, kwa sababu kwangu mimi sioni kama ina faida ya moja kwa moja.
Tunawazungumzia wakina Kibu ambao ni Watanzania. Vipi kwa wakina Chama ambao tunaamini ni muhimu pia kwa kikosi cha Simba ambao sio Watanzania?
Kwanza wachezaji pia kuwa na caps za national team ni faida kwao. Akicheza mechi ya national team yoyote inamtengenezea profile. Lakini sisi tunaangalia uzito. Lazima tuangalie kwa hapo walipofikia Chama kucheza mechi ya Zambia ambao pengine anaweza pata nafasi ya kwanza na kufanya maandalizi ya kutosha kwenda kuwakabili Al Ahly ambapo watacheza hapa na watarudiana siku chache zinazofuata kule Misri, ili Simba wapate mazingira ya kuanza vizuri haya mashindano. Mimi nadhani kuna haja ya wachezaji hata walioenda nje, hao ambao sio wa Tanzania, nao kurudi kikosini. Mwalimu wa Simba atakosa muda wa kutosha kuendelea kufanya maandalizi kwa kabila Al Ahly kwa sababu anabaki na wachezaji ambao hawajapata call up ya national team. Lakini hao wachezaji wakienda kucheza mechi za national team mpaka wanarudi, tutakuwa wamewekeza siku ngapi?
Siku mbili, sijui.
Siku mbili, siku tatu kwa ajili ya mechi yenyewe. Wakati huo Al Ahly kule Pesi yumo ndani, Aliou Dieng yumo ndani, wamesha train ya kutosha. Mtu anakuja hapa akipigwa mtu goli mbili hapo, apigwa mtu home and away, malalamiko yanakwenda kwa kocha.
Na tumeambiwa Ahly watawahi kuingia hapa mjini.
Lazima wale lazima wafike kwa sababu mechi tarehe 20 wale wanaweza kuja 5 days before. Wanaweza kuja mapema kwa ajili ya kuzoea atmosphere ya Dar es Salaam, na wale Al Ahly wanajua hawajawahi kuwa na rekodi nzuri hasa wanapokuja Dar es Salaam dhidi ya Simba. Kwa hiyo na inawezekana leo maandalizi makubwa wanayoyafanya ni kwa sababu wanajua wanakuja kucheza na timu ambayo iko strong. Sasa timu ambayo wanaiwaza kuwa ni strong, wachezaji wako wamemeguka, wamekuwa kwenye national team kwenda kucheza friendly matches ambazo wakati fulani ni kuzisogeza tu mataifa kwenye rank, lakini hatuendi kokote. Sio kwamba nabeza mechi za national team, watu wasinukuu, lakini tunajaribu kuangalia uwakilishi wa Simba kwenye international competition, namna ambavyo inaweza kuwa na faida maradufu hasa kwa taifa, kwa wanachama, lakini klabu yenyewe, na hata kwenye hii level ambayo sasa hivi watu wanafikiria wataiframe vipi mashindano haya, sio kwa siku za usoni. Mimi naweza nikasema it's better Simba wawe na full squad kwa ajili ya kukabili Al Ahly.
Ukiacha hilo la Simba kuja kuzuia wachezaji wao kwenda katika michezo ya kirafiki na timu zao za taifa, umeona viingilio ambavyo Simba wamevitaja kwa ajili ya mechi hiyo ya tarehe 20. Viingilio vya kima cha chini zaidi ni 7,000. Nadhani vinaendana na hadhi ya mchezo wenyewe, ukubwa wa mechi vinaendana.
Of course unajua pia tuna bei inaenda sambamba na wanunuzi. Yaani kile product inayopelekwa watu wanakwenda kuona kina Pesi, sio? Hawa ni wachezaji wakubwa, Al Ahly timu kubwa.
Tunakwenda kumuona sio kina Pesta, tunakwenda kumuona Gianni Infantino, Patrice Motsepe na ndio.
Ndio rais yuko pale. Tukio ni kubwa, lakini pia lazima uangalie demand ya Watanzania kwa siku za karibuni, namna ambavyo wamekuwa wakijitokeza kwenye mechi mbalimbali. Mimi kwangu naona ni affordable price. Kwa 7,000 watu kwenda kuangalia mechi kubwa ya Super League, sidhani kama watu wanapaswa kulalamika. Watu wanapaswa kupata hizi tiketi mapema. Tumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa tiketi na ununuzi wa tiketi mapema. Mechi kama hizi logistic ni nyingi. Mkidelay baadaye tiketi zinakosekana, watu wanaanza kulaumu mamlaka, kama ambavyo wakati fulani tunaona mechi hapa ya kimataifa watu wanachelewa kuingia. Kwangu mimi 7,000 kama kiingilio cha chini ni pesa ndogo sana kwenda kumwangalia Pesi, ama ni pesa ndogo kuangalia mechi ambayo kwangu mimi naitazama kama ni kubwa, kwa sababu itakuwa inafuatiliwa na mamilioni ya Watanzania na watu walioko nje ya mipaka ya Tanzania.
Unataka kutuambia kwamba kiingilio hicho ni kidogo?
Ni affordable.
Kiko, yani kipo tu kimebalance.
Affordable si ni ambayo niwezeshi, ile ambayo mimi na wewe au muuza mkaa ama mpika vitumbua ana uwezo wa kununua kwa kuweka shilingi 1,000 kwa hivi sasa mpaka siku chache kabla ya mchezo wenyewe.
Anaweza. Simba Day katika ile tamasha Simba walijaza uwanja 5,000.
Waliweka shilingi ngapi kwani? 5,000.
Ni mzunguko.
Sasa hivi mtu si anaongeza 2,000 tu. Hii ni 2,000. Na hii ilikuwa ni tamasha, hii sio tamasha.
Inawezekana. Na wamesema tiketi zinaanza kuuzwa mapema kweli kweli, na mimi mpaka sasa hivi zitakuwa zimeshaanza kuuzwa.
Watu wanunue sasa. Unajua watu wanaweza kukusikiliza wewe unaongea tiketi inanunuliwa Karume wapi, wanakuona kama unapigia kelele. Siku anakwenda kwenye mechi ameshachelewa kupata tiketi. Mimi nilikuwa kwenye mechi iliyochezwa Yanga na Geita. Watu wanachelewa wakati fulani, mkisha kurundikana mkiwa wengi kwa wakati mmoja, mashine na system, kwa sababu vitu vyote zina jam, zinategemea network.
Zina jam.
Mnakosa baadaye kuangalia mechi muhimu ya klabu yako, unakosa mechi muhimu ya Al Ahly, unarudi mtandaoni unalalamika kwamba viongozi hawakutengeneza mazingira. Lakini leo tiketi zimetangazwa kuuzwa, bado mashine ziko wazi, unapata leo kesho, ni mapema.
Nunua mapema, Mambo yanakuwa ni mazuri.
Yes.
Tukimalizia Juma, kwa ujumla Simba wanatakiwa kufanya nini Ili kuelekea mchezo huu wa tarehe 20 ili waweze kufanya vizuri, ni kitu gani ambacho Simba wanapaswa kukifanya?
Kwanza mechi inakuja wakati mzuri ambapo Simba hajapoteza mchezo kwenye mechi za ndani. Jambo la kumshukuru Mungu kwa wanasimba kwenye hilo, kwa sababu ukiwa unashinda at least pamoja na changamoto zote, yes, inakuwepo kwao.
Ile winning mentality inakuwepo.
Wangekuwa wameshafungwa hapo wangevurugana, lakini lazima wakubali pia kwamba pamoja na kwamba wameshinda mechi zote mpaka sasa, bado kuna mabadiliko ambayo yanakwenda taratibu. Of course Simba wanabadilika, hawachezi vile vile, lakini mabadiliko yanakwenda slow.
Wanashinda wanafungwa, wanashinda wanaruhusu.
Wanashinda, wanaruhusu, lakini pia wakati fulani wanacheza vizuri kwa vipindi. Kuna wakati Simba anaweza kaanza game vizuri, baadaye akacheza kwenye tempo ya chini. Lazima mwalimu anapoendelea kurekebisha apate namna gani timu yake inatakiwa kucheza kwa namna gani, ili at least mechi hiyo, kwa sababu anaenda kucheza mechi kubwa na mechi ya mashindano mapya. No one knows haya mashindano baada ya mechi hiyo, baada ya msimu huu mwakani atarudi kwa namna gani. Kwa hiyo msimu wa kwanza wakati fulani ya mashindano ndio msimu ambao watu wengi wanapenda kutumia vizuri, kwa sababu vitu vinakuwa vipya. Inawezekana leo tunazungumzia timu 8, Simba wakacheza mechi moja wakifuzu, mechi nyingine finali. Mwakani timu zinaongezeka 24, mnapangwa makundi yanaanza kuwa mengi, mambo yanakuwa mengi.
Tunaanzia 16 bora.
Kwa hiyo wakijipanga vizuri, ni mechi ambayo ni kwao ni muhimu na kuonesha kwamba matokeo wanayoyapata kwenye ligi ya ndani hawajayabahatisha. Wana timu nzuri inaweza kushindana, na unapocheza na Al Ahly unacheza na mabingwa Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wajiandae, na ndio maana nilikuwa naomba kama wangewapata wachezaji wao wote wasipate kisingizio cha call up ya national team. Wawe na timu nzima, wajiandae kwa ajili ya mchezo huo, na siku hiyo Simba wafanye vizuri ili Watanzania waamini kwamba Simba wako vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Naamini inawezekana. Lakini ukienda kwa kulegea legea, wakina Pesi wakija hapa unashangaa wamekutafuna tafuna. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni mtafunano ambao hauwezi kusaidia.
Kule kwao inakuwa balaa.
Lakini mechi ya kwanza nyumbani, piga huwa garagaza. Kila mtu acheze kwake vizuri. Simba anatakiwa hapa nyumbani wadhihirishe na watuoneshe tofauti. Hata kama nje mabadiliko yatakuwepo, lakini nyumbani hapa ile record ya Al Ahly kutopata matokeo mazuri hapa Dar es Salaam, Simba wanapaswa kuendelea kuwa nayo.
Sawa Juma, mimi nadhani tusubiri tuone tarehe 20, sio mbali, ni kesho kutwa, Simba watafanya nini na pengine viongozi wa Simba watachukua jukumu la hatua gani kwa wachezaji ambao wataitwa na timu zao za taifa hapa nyumbani na wale wa nje.
Sawa.
Tutaona kile ambacho kitajiri. Nilikuwa na Juma Ayo, nikutakia siku njema Juma.
Pamoja.
Ah, sawa sawa, wewe ni mtu chuma kweli kweli.
Na wewe ni mtu bingwa.
Amina, amina, amina. Bwana, endelea kufuatilia Kishamba TV, langu jina ni Teddy Tino, tunakupenda sana.